Baada ya sheria hii, yako maneno ambayo yanazungumzwa na wadau wako, na wakati mwingine inaweza kuwepo upotoshaji au kwa kutolielewa vizuri swala lenyewe, lakini naomba kuthibitishia hadhara hii na Watanzania kwamba sisi Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyokuwa ya Serikali hatuna shaka yoyote juu ya sheria hii. Nimekwisha mwagiza katibu mkuu wetu wa baraza kwamba atutafutie wataalamu, atengeneze timu ya wataalamu ambao watapita mikoani kwenda kusaidia kueleza vizuri kuhusu swala hili, na pia kusaidia pale ambapo kuna NGO yoyote ambayo itakuwa haina uwezo wa kujua mambo haya ya kisheria iweze kufafanuliwa na kusaidiwa ili kuweza kuendelea na usajili. Pia NaCONGO tumepata taarifa kwamba ziko baadhi ya NGO za kimataifa, international NGO, ambazo wamepelekewa maneno yasiyofaa kuhusu sheria hii, na kwamba wamefikia mahala wanafikiria sasa kufanya kazi zao wakiwa nje ya Tanzania, kwamba sheria hii imekuja kuwafuta kabisa. Naomba ndugu zangu niwaeleze ndugu zangu wa International NGO, hakuna utaratibu huo. Sisi baraza tuko hapa kwa mujibu wa sheria, ndiyo daraja baina ya baraza la mashirika yasiyokuwa serikali na serikali. Kama kungekuwa na lolote ambalo halifai, ambalo linatia mashaka, sisi tunalisema. Kwa hiyo tunaomba tuwathibitishie kwamba baraza liko na ninyi, baraza ndio mdomo wenu, baraza litahakikisha kwamba hakuna lolote baya, na tunathibitisha hilo, hakuna lolote baya utakalowapata kwa sababu ya sheria hii. Kama kuna mambo, kuna tofauti yoyote ya kisheria, sheria sio mzahafu. Hebu tuingie kwanza, tutekeleze sheria, kwa sababu dunia hii inaongozwa kwa mujibu wa sheria. Popote pale hatuwezi kuanza kuwa na mashaka na sheria. Sheria inakuja kwa ajili ya kusaidia watu. Kwa hiyo naomba niwathibitishie, wala msiwe na mashaka. Nchi yetu, serikali yetu ni sikivu, na serikali yetu ina nia njema katika kuhakikisha kwamba sekta hii inaweza kusimama. Kwa hiyo hatuna mashaka yoyote.